Teremka chini basi, tushuke hapo chini, anateremka hapo chini. Tushuke hapo chini, tushuke chini hapo. Sogea hapo chini, hapo chini, hapo chini. Sogea hapo chini. Karibuni sana. Teremka hapo chini basi, baba aweze kusalimia. Shuka hapo chini. Ngoja kwanza, shuka kwanza hapo chini. Teremka hapo chini utafurahi mama.
Sasa kwaya, naomba kidogo mnyamaze. Kwaya,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usiingie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu mwema, asante kwa zawadi ya siku ya leo, siku nzuri ambayo umetushirikisha bila mastahili yetu. Sisi tuliotoka Kahama tunakushukuru kwa kutusafirisha salama na kutufikisha hapa tukiwa na baba mteule wetu, askofu mteule, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Wilbrod Kibozi. Tunakushukuru pia kwa kuwasafirisha waliokuja kutupokea na kuwafikisha hapa salama, na tunakushukuru kwa moyo wao karimu na mapendo na kwa mapokezi haya mazuri. Tunaomba endelee kutubariki na ubariki yote yatakayofanyika hapa na baada ya hapa yaendelee kuongozwa na nguvu yako na upendo wako, nasi tuendelee kuyafaidi hasa tunapomfikisha nyumbani baba yetu mteule Wilbrod Kibozi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mama wa Mungu.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
naomba tumshangilie sana Baba Askofu wa Jimbo la Kahama. Sasa baada ya sala hii, niombe wanakwaya wimbo mmoja dakika 2, wote tufurahi, afu tufanye utambulisho. Wanakwaya.
Na rekta wa seminari kule Kahama, mimi ni mwito kwa jina la nyumbani Omkunirwa Padre Rotechura. Lakini sasa mimi sitaki kusema yule ambaye tunamfuata ni nani, watasema wenyewe hapa. Kimaliza utambulisho huo, nije sasa ujumbe wote wa Kahama, hebu punga mikono juu kabisa, pigeni makofi mengi. Kwa upande wa Dodoma, halmashauri ya walei inaongozwa na mwenyekiti wetu hapa, pigeni makofi mengi sana. Wako mapadre ambao hakika wako hapa, wale ambao sitawaona vizuri. Tunaanza na paroko wa Bahi, mwenyeji wetu kwenye ardhi hii, Father Majuto. Nakuja paroko wa parokia Yohana Mtume, Padre Muhindi, ingawa sio Muhindi, yuko hapa. Nani mwingine msahau? Vika wa watawa, nyosha mkono popote ulipo. Huyu hapa, pigeni makofi. Njoo, njoo, njoo. Baba, njoo, njoo. Lakini halmashauri ya walei pia yuko mhazini Ana Muyale, yuko hapa mwalimu. Sasa baada njoo uje muungane, maana hivi vitu hivi sio vya kawaida. Sasa sister mkuu yuko wapi? Sister mkuu. Haya, makofi kwake. Shirika la Mtakatifu Jema. Sasa baada ya hili, naomba nimkaribishe Father Sosi Ndedia aseme maneno aliyotumwa na Baba Askofu Mkuu, kwa sababu ndiye anayemwakilisha, na baada ya hapo basi kuna tukio maalum litafanyika kwa heshima ya askofu msaidizi mteule. Karibu sana Father Ndedia.
Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye, Baba Askofu Mteule Baba Kibozi, Baba Rekta, mapadri wote, watawa na waumini wote, kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma ametutuma tuje tukupokee na kukwambia karibu nyumbani. Asante sana. Tunapokaribisha nyumbani,
Na tukio linakuja sasa ili aendelee kujisikia na ameanza kuwa nyumbani. Makofi mengi sana.
taji la ambalo umevishwa ni ishara ya kukukaribisha nyumbani tena. Tukitoka hapa tutaanza safari ya kuelekea nyumbani. Utafika hapo Bahi
Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nipokea. Mungu awabariki sana.
Yesu Kristo. Bahi mnayo furaha. Sasa nilikuwa naomba tuanze kazi moja. Yuko wapi yule mzee? Hajaonekana. Yuko wapi yule mzee wa halmashauri? Watuendelee. Wanabahi, mna furaha? Sasa nianze kutoa utambulisho mfupi. Kwanza nianze na mwenye nyumba, maana Wagogo wanasema miaka ya sangalale ndio. Baba Majuto, hii ndio parokia yake ya Bahi. Pigeni makofi mengi. Huyu vika wa watawa yuko wapi? Huyu hapa vika wa watawa, pigeni makofi kwake. Hapa ninaye Father Muhindi, paroko wa parokia ya Yohane Mtume St. John's, makofi mengi. Halmashauri ya walei yuko baba hapa, mwenyekiti, inua mkono juu kabisa. Kwa sina hayupo, lakini niendelee kule. Baada ya yule baba ambaye ni vika wa watawa, anakuja rekta au gombera wa seminari ya Kahama, si mwingine ni Padre wa Mgurusi Ruteshura. Alafu anafuata sasa yule aliyetumwa na baba askofu mkuu ampokee mgeni wetu, si mwingine ni Padre paroko wa kisasa Padre Sostenes. Naomba mpigie makofi mengi sana sana. Bila kupoteza muda, Padre Sostenes, watambulisha hao wazee wawili.
Kristo Baba Mwasema, Baba Askofu Christopher, hawa ni waumini wa parokia Bahi, naomba wasalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Bahi oye! Dodoma oye!
Baba Askofu mteule wa Kibozi, waumini wa Bahi wana furaha kubwa sana kuweza kupokea. Tunaomba uweze kuwasalimia. Karibu baba.
Ukweni Kristu. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa baba Padre Ndedia, unajua mimi napenda la Ndedia, ndio tunatafuta. Naomba leo kwa sababu tuna walei hapa, mzee huyu atoe sauti moja tu, dakika moja, alafu tukukaribisha sasa uweze kumkaribisha baba askofu wa Kahama.
Walei wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Baada ya Sostenes, wanabahi wana shauku ya kumsikiliza baba, lakini kuombe kabla kumkaribisha, hakikisha umewapa ule mwaliko maalum leo na kesho wanabahi ili nao wafurahi. Karibu baba Sostenes.
Asante sana. Tunawakaribisha sana katika sherehe ya kuwekwa wakfu kwa baba yetu Kibozi. Kesho itafanyika Mbwanga maili 2. Misa itaanza saa 4 kamili asubuhi. Karibuni sana. Leo, sema leo, sema leo saa 11 jioni tutakuwa kanisa kuu kwa ajili ya masifu, kwa ajili ya ibada ya kesho. Mnakaribishwa sana. Njooni wote, ila nauli jitegemee. Baba Christopher ndiye karibu kwa ajili ya kukaribisha baba, tupate baraka.
Wanabahi, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunamshukuru Mungu kumfikisha hapa Bahi mteule wetu, na hivi basi naomba nimkaribishe ili aweze kuongoza sala fupi na kutubariki. Baba, karibu.
Kabla ya sala fupi, nami nipende kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na Kwa nyuso za uchangamfu. Nanipa picha nzuri mimi kuwa mnanipokea ninaporudi nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa haya yote ambayo mmetutendea. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Mwenyezi, endelee kuwa pamoja nasi katika haya matukio yanayoenda kufanyika kuanzia sasa mpaka hapo kesho. Tumie Roho wako Mtakatifu atuangazie yote, tuyafanye yote kwa hekima na busara, lakini pia kwa moyo wa ibada kweli, ili iwe ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa katika jimbo letu. Na tunakushukuru kwa kutusindikiza salama mpaka hapa, na tunaomba pia wote wanaosafiri na watakaosafiri kuja katika tukio hili, endelea kuwapa neema na baraka zako na wasindikize salama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kaeni na amani ya Kristo.
Naomba twende kwenye magari wote, kwa endeleeni kuimba tafadhali.